Let's pray together, shall we?
Tuombe.
Heavenly Father, please lead us through reading your text, lead us through this exposition. I pray that, Father, you draw us close to yourself in Jesus' name. Amen.
Amen.
The year was 1973,
Mwaka ulikuwa ni 1973.
and it was February the 10th to be exact.
Ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 10.
Somewhere in western Uganda,
Sehemu fulani kule Uganda ya Magharibi
a district called Kabale,
kuna wilaya inaitwa Kabale.
12 people were facing execution by a firing squad.
Watu 13, 12 ambao walikuwa ni maofisa wakubwa kwenye serikali ya Uganda walikuwa wana face kifo kutoka kwenye hicho kikundi cha mauaji.
Yeah, those of you who are old enough to have lived during the time of Idi Amin Dada would remember
Wale ambao wana umri sawa ambao waliweza kuishi katika kipindi cha utawala wa Idi Amin wanaweza kukumbuka
public execution by gun shots was common.
mauaji ya halaiki kwa kutumia bunduki ilikuwa ni kitu cha kawaida.
You knew that you were defeated if you were among the people who were going to be killed.
Unaelewa kwamba umeshindwa ikiwa wewe utakuwa ni mojawapo kati ya watu ambao wanaenda kuuawa.
If you are accused of going against the government or the desires of Idi Amin Dada,
Kama utatuhumiwa kwenda kinyume na serikali ama shauku ya Idi Amin Dada,
you would face public execution.
ulikuwa unakutana na mauaji ya halaiki.
Now, these 12 people, there are three among these 12 people who were in Bishop Kivengere, or how they call it, Kivengere Church.
Hawa watatu kati ya hao watu 12 walikuwa wako katika kanisa la Kivengere.
Bishop Festus Kivengere was a minister in Kabale.
Askofu Festus Kivengere alikuwa ni mtumishi kule Kabale.
So he had permission to be present during this execution.
Alitakiwa awepo wakati wa haya mauaji.
He was given permission by the authority to speak to the 12 before they died.
Alipewa ruhusa na serikali na mamlaka iliyokuwepo ili aweze kuzungumza na hawa watu kabla hawajafariki, hawajauawa.
And over 3,000 people were gathered to come and experience and see 12 human beings being shot dead because they were accused of some crime.
Na watu kama 3,000 hivi walikuwa wapo wanakushuhudia mauaji ya hawa watu 12 ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa matatizo fulani.
Now, according to Bishop Kivengere, as he walked into the center of that stadium, he was wondering what he was going to say to these 12 men.
Sasa kwa mujibu wa Askofu Kivengere, alipokuwa anaingia kwenye huo uwanja kwa ajili ya mauaji, alikuwa anajaribu kufikiria ni kitu gani ataenda kuzungumza kwa hawa watu 12.
What would you tell doomed people just before they are shot dead? What message are you likely to tell them?
Una ujumbe gani ambao utawaambia watu ambao tayari wanaenda kufariki ndani ya muda mfupi? Ni ujumbe upi ambao utawaambia?
You know they're angry, they're upset, or they're very afraid because they feel defeated.
Unajua kabisa kwamba wako na hasira, wanahisi kushindwa.
Their hands are shackled and their feet are also shackled, and they have no opportunity to escape.
Mikono yao na miguu yao imefungwa na hawana namna yoyote ya kuweza kukimbia.
But as he was thinking about what he would say to this man and he was approaching them, the people turned to look to him.
Na alipokuwa anawaelekea hawa watu 12,
The 12 men turned to look at who was coming.
na wale 12 wakageuka kuangalia nani alikuwa anakuja.
Bishop Festus Kivengere was accompanied by two ministers from his church.
Askofu Festus Kivengere alikuwa ameambatana na watumishi wawili kutoka kanisani kwake.
And before he could say anything to this man,
Na kabla hajasema kitu chochote kwa hawa watu,
one person in that group who belonged to the church that this bishop pastored shouted something out.
mmoja kati ya wale 12 ambaye alikuwa anasali kwenye hili kanisa la Askofu Kivengere
He said, "Bishop, thank you for coming.
akapiga kelele akasema, asante askofu kwa kuja.
I wanted to tell you this.
Nataka nikwambie kitu.
The day I was arrested and in my prison cell,
Siku niliyokamatwa na kipindi kile nikiwa ndani ya kile chumba nimefungwa,
I asked the Lord Jesus Christ to come into my life.
nilimuomba Yesu Kristo aje katika maisha yangu.
He came in and he forgave me all my sins.
Alikuja ndani yangu na kunisamehe dhambi zangu zote.
Heaven is now open for me.
Mbingu sasa imefunguka kwa ajili yangu.
There is nothing between me and God now.
Hakuna kizuizi kati yangu na Mungu sasa.
So I want you, Bishop, to go back home.
Sasa nataka askofu rejee nyumbani, mwambie mke wangu
Tell my wife that I'm going to be with Jesus.
ya kwamba naenda kuwa pamoja na Yesu.
Tell my children I'm going to be with Jesus.
Waambie watoto wangu ninakwenda kuwa na Yesu.
So let them not worry.
Wasiwe na wasiwasi.
I would like for them to accept Christ as well.
Ningependa na wenyewe wampokee Yesu Kristo pia, ili kwamba siku moja tuweze kukutana kule.
So someday we can meet there. And as he was finishing, two other men gave exactly the same story.
Na alipokuwa akimaliza huyu mmoja, wawili tena kati ya ile grupu akazungumza maneno kama hayo hayo.
And they started raising their hands up as if to bid bye to the crowd.
Wakainua mikono yao juu kama vile wanawaambia, wanawapa bye bye lile kusanyiko.
And now Bishop realized he was not going to talk to them, but instead he ought to be talking to the soldiers who were about to fire their guns.
Sasa ndipo askofu akagundua kwamba kumbe hana haja tena ya kuzungumza na hawa ambao wanaenda kuuawa, lakini azungumze na hawa wauaji.
He told them in their own language what this man had just said to him,
Akawaeleza katika lugha yao kila ambacho hawa watu wamekisema,
that they were ready to go and meet with Jesus because they were not defeated anymore.
ya kwamba walikuwa tayari kwenda kukutana na Yesu na kwamba hawakuwa wameshindwa.
According to Bishop Festus Kivengere, he says
Sasa kwa mujibu wa Askofu Kivengere anasema
that these army people were so shocked.
hawa askari walikuwa na mshtuko,
They forgot to cover the faces of the people they were going to kill.
walisahau hata kuwafunika nyuso wale watu wanaoenda kuwaua.
They just shot straight.
Waliamua tu kuua moja kwa moja,
And in a second, split of a second, 12 people were dead.
na ndani ya sekunde tayari watu 12 wakawa wamefariki.
But the testimony went on.
Lakini ushuhuda uliendelea.
It went on that you cannot be defeated if you have Jesus Christ.
Uliendelea kwamba huwezi kushindwa kama uko na Yesu.
From defeat to victory.
Kutoka kushindwa kwenda kwenye ushindi.
From being defeated to being a victor.
Kutoka kushindwa kwenda kuwa mshindi.
That's what I would like to talk to us about briefly today.
Na hicho ndicho ninachotaka kuzungumza nasi siku ya leo.
How you and I can come from a position of defeat
Mahali ambapo wewe na mimi tunaweza tukatoka kwenye nafasi ya kushindwa kwenda kwenye nafasi ya ushindi.
to a position of victory. Now, I know some of us have never experienced any defeat.
Najua baadhi yetu hapa hawajawahi kukutana na kushindwa.
We have no clue what it means to fail.
Hatuna taarifa yoyote ya namna gani ya kushindwa.
And they have no clue what it means to be helpless.
Hatuna namna,
We have no way of knowing how to be helpless without hope.
hatuna taarifa yoyote ya namna gani tunaweza tukaishi kwa kutokuwa na msaada. Hatuna msaada wowote.
But some of us who have failed before,
Lakini kuna wengine wetu ambao wameshindwa wakati fulani.
some of us who are in some defeat right now,
Wengine wetu ambao wako katika hali ya kushindwa sasa
understand that is not a good place to be.
wanaelewa ya kwamba hapo sio mahali sahihi pa kuwepo.
We're looking for an opportunity once again to be victorious.
Tunaangalia kwa nafasi nyingine ili kwamba wakati mwingine tuweze kuwa washindi.
We're looking for an opportunity once again to be in a standing that gives us victory.
Tunaangalia nafasi ambayo tunaweza tukasimama katika ushindi wa Kristo.
And I'm glad that the Bible has a story in Joshua chapter 8
Na ninafurahi kwamba Biblia ina hadithi kutoka kitabu cha Yoshua,
that we can draw from there
na tunaweza kuchukua kitu kutoka hapo,
several principles that will help us to come from defeat to victory.
kanuni kadhaa ambazo zinaweza tukatusaidia kutoka kwenye kushindwa kwenda kwenye ushindi.
The Bible says this in Romans, in Joshua chapter 8.
Biblia inasema katika kitabu cha Joshua sura ya 8,
I would like to read verse 1 to verse 2,
nataka nisome mstari wa kwanza na wa pili,
and then I will skip over to verse 8, 18 to 19.
na nitaruka kwenda mstari wa 18 na wa 19.
And I would like to ask Pastor to please read for us Joshua chapter 8, verse 1 and 2, and then skip over to verse 18, read 18 and 19. Would we please stand as we honor the reading of God's word?
Tunaweza tukasimama tukiheshimu neno la Mungu. Nitasoma kitabu cha Yoshua sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake, nawe utauteka mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyouteka mji wa Yeriko na mfalme wake. Lakini nyara zake na wanyama wake wa mji mtavitwaa kuwa mateka yenu wenyewe. Huo mji uuwekee waoteaji upande wa nyuma. Mstari wa 18. Kisha Bwana akamwambia Joshua, haya, unyooshe huo mkuki ulionao mkononi, uelekeze huo mkuki uliokuwa nao mkononi mwake. Sorry. Kisha Bwana akamwambia Joshua, haya, unyooshe huo mkuki ulionao mkononi mwako, uelekeze upande wa Ai, kwa kuwa nitautia mkononi mwako. Basi Yoshua akanyoosha huo mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekea huo mji. Mstari wa 19. Wale watu waliouvizia wakainuka kwa upesi kutoka mahali pao, nao wakapiga mbio mara hapo alipokuwa amekwisha unyoosha mkono wake, wakaingia ndani ya mji na kuushika, nao wakafanya haraka kuuteketeza kwa moto huo mji.
You may be seated. Thank you very much.
Unaweza ukakaa. Asante sana.
Let me give you a background for those who are not familiar with chapter 8 of Joshua.
Ngoja nikupe historia yake kwa ufupi kwa wale ambao hawana taarifa juu ya kitabu hiki cha Joshua.
God had promised the children of Israel that he was going to give them a place to live.
Mungu alikuwa amewapa ahadi watoto wana wa Israeli ya kwamba ataenda kuwapatia sehemu ya kuishi,
But the place was occupied by other people.
lakini ile sehemu ilikuwa tayari wanaishi watu wengine.
But God was fixing, as they say in Texas, was fixing to give them victory over all these cities.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anaweka mambo ili aweze kuwapa ushindi kupitia haya matukio yote.
And before chapters, they had gotten victory over the city of Jericho.
Kabla huko nyuma, kabla ya sura hii ya 8 walikuwa tayari wamepata ushindi juu ya mji wa Yeriko.
God gave them a strategy that was so unorthodox.
Mungu aliwapatia mbinu ambayo yani haipo.
They were supposed to go around this city,
Walipaswa kuzunguka ule mji, yani kutembea tu kwa mara kadhaa,
just walking around it so many times. And the last day they were supposed to walk several times, blow the trumpet.
na ile siku ya mwisho walitakiwa tena watembee kwa siku kadhaa, wazunguke kwa siku kadhaa, kwa muda kadhaa.
And guess what? The city came tumbling down.
Na ule unaweza ukaona ule mkuta ulidondoka na wakaichukua Yeriko.
And they took over Jericho. Now, what follows next is there was a little town called Ai.
Na sasa iliyokuwa inafuatia ni aka kamji kadogo ka Ai.
Compared to Jericho, Ai was nothing.
Ukilinganisha na Yeriko, Ai ilikuwa sio kitu.
And this man called Joshua had gotten a briefing from his generals that Ai is nothing.
Sasa huyu Yeriko, amini Joshua alikuwa tayari amekwisha kuambiwa na majemedari wake ya kwamba Ai hiyo huko hicho kimji si kitu.
We don't even send the whole army, just send a few people there.
Hatuwezi kupeleka jeshi zima, peleka watu wachache tu.
And of course, they were remembering what God had done for them in Jericho.
Na kwa hakika walikuwa bado wanakumbuka kila ambacho Mungu amekifanya Yeriko.
Without shooting any gun or shooting any arrow, they won the victory.
Bila kutoa risasi yoyote au mkuki wowote, wakashinda ile vita.
So they went pumped to Ai.
Sasa walienda wakiwa na nguvu hapo Ai.
But if you read chapter 7, you realize that they were defeated in Ai.
Na ukisoma mstari wa 7 utagundua kwamba walishindwa hapo huo mji wa Ai.
They were beaten so bad and so many people died.
Walipigwa sana na watu wengi walifariki.
And the nation of God, the children of God, ran away from the people of Ai.
Na watu wa Mungu, taifa la Mungu lilikimbia kutoka Ai.
For those who have read the chapters know the reason for their defeat there was sin.
Kwa wale ambao wamesoma hiyo ukurasa watajua kwamba sababu ya kuwasababisha washindwe ilikuwa ni dhambi.
There was sin in the city
Kulikuwa kuna dhambi katika mji.
that one among them called Achan had seen and taken what God told them not to take and kept for himself.
Mmoja kati yao alichukua Mungu wa wale akawa ameuweka nyumbani kwake.
He disobeyed what God said.
Alikuwa ameenda kinyume na kile ambacho Mungu alikuwa anasema.
Any disobedience of what God commands is sin.
Kutokutii sheria ya Mungu ni dhambi.
Even though Achan's sin was private, known only to himself,
Hata kama ile dhambi ya Eka ilikuwa ni yake binafsi, hakuna mtu aliyekuwa anajua.
The repercussions were public and it adversely affected everybody in Israel.
lakini matokeo yake yalikuwa ni ya ujumla ambayo yaliwaathiri watu wote.
God punished sin back then.
Mungu aliadhibu dhambi wakati ule.
I have some news for us today. God punishes sin today.
Nina taarifa mbaya kwa ajili yetu ya kwamba Mungu bado anaadhibu dhambi leo,
Be it private sin, personal sin, or open sin.
iwe inaonekana, iwe ya binafsi, iwe ya kwenye uficho, bado anaadhibu.
But the good news is that he does not only punish sin. If repented, God forgives sin.
Lakini habari njema ni kwamba hiyo dhambi ambayo itakuwa imefanywa, kama itakuwa imetubiwa, Mungu anasamehe.
God helps people to come out of their mess.
Mungu anawasaidia watu watoke katika hali zao mbaya.
When sin causes downfall and demise,
Wakati dhambi inasababisha anguko,
if we don't have victory, sin must be confronted and dealt with.
na kama hatuna ushindi, basi ile dhambi lazima iweze tuweze kuhakikisha tunawajibika, ili
That sin must be dealt with.
ile dhambi lazima ishughulikiwe.
Now, as we will see in this chapter, chapter 18, the few verses that we have read,
Sasa tukiangalia kwenye hiyo sura ya 8, hiyo mistari kadhaa ambayo tumeisoma,
the children of Israel had recognized what had happened.
sasa wana wa Israeli wakagundua kile ambacho kimetokea,
They repented about their sin.
wakatubu kwa ajili ya dhambi hiyo.
At this time, Achan and his family, entire family is dead because God killed them.
Na wakati huu sasa Achan na familia yake yote wakawa wamekufa kwa sababu Mungu aliamua kuwaua.
Now God speaks once again to Joshua about Ai.
Sasa kwa mara nyingine tena Mungu anazungumza na Joshua juu ya huo mji wa Ai.
And we can draw some lessons from what we have read.
Sasa tunaweza tukachukua mafunzo kutoka kile tulichokisoma.
There are many things we can learn, but let's just take these 3 points.
Kuna mambo mengi tunaweza tukajifunza, lakini hebu tuchukue haya mambo matatu.
Number one is that our God always offers us a chance to be victorious, a chance to repent, a chance to be reconnected back to Him.
Namba moja, Mungu mara zote anatoa nafasi nyingine kwetu sisi kuweza kutubu, kwetu sisi kuweza kupata ushindi tena.
God offers another chance for those who have experienced defeat.
Mungu anatoa nafasi nyingine kwa wale wote ambao wamepitia changamoto za kushindwa.
The other thing we can learn is that God does have a strategy.
Kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza ni kwamba Mungu ako na mbinu.
His strategies may not look like our strategy.
Mbinu zake zinaweza zisionekane kama za kwetu,
At the beginning, they may not even make sense.
na hata mwanzoni vinaweza visionekane ni sahihi,
Like just walking around the city,
kama vile kutembea kuzunguka mji na hapo kisha unakuwa mshindi.
and there you become a victor. But follow the strategy, you will win.
Lakini ukifuata mbinu hizo utashinda.
The third thing that we may learn again is that we need to obey God's instruction because He enjoys to see us victorious.
Kitu kingine ambacho cha tatu tunaweza kujifunza na kwamba tunatakiwa
We need to obey God's instructions
tunapaswa tutii maagizo ya Mungu
because He enjoys to give us reward
kwa sababu yeye anafurahi kutupatia thawabu kwa ajili ya ushindi.
for victory. So let's look at this briefly.
Hebu tuangalie hivi kwa kifupi.
God offers us another chance.
Mungu anatupatia nafasi nyingine.
My personal advice is this.
Ushauri wangu kwako ni huu.
Anytime you're in a position of defeat,
Wakati wote unapokuwa kwenye nafasi ya kushindwa,
anytime you feel like you've lost it,
wakati wote unapofikia kwamba umepoteza,
look for opportunities that God is offering you
hebu angalia nafasi ambayo Mungu anaweza akawa anaitoa kwako ili uweze kutoka katika hayo mambo.
to come out of your mess. God, we used to call this second chance.
Hii tumekuwa tukisema kwamba ni nafasi ya pili.
But I have realized in my own life that God gives us so many chances, not just the second chance.
Lakini nimejifunza kwamba Mungu anatupatia nafasi nyingi sana, sio nafasi ya pili.
He gives us third and fourth chance and fifth chance.
Anatupatia tatu, ya nne, ya tano.
Because some of us are professional failures.
Kwa sababu wengine wetu hapa, yani sisi ni washindwi.
It seems like we know how to fail and we fail all the time.
Ya kwamba ni kama tunajua namna ya kushindwa na wakati wote tunashindwa.
We know this is fire, but we'll touch it anyhow.
Tunajua huu ni moto, lakini bado tunauanza hivyo hivyo.
We call it, sometimes, we use very endearing words to make danger not really dangerous.
Saa ingine tunatumia maneno fulani hivi ambayo ya kuonyesha ya kufanya hatari isiwe hatari.
The teenagers have been told, you can have safe sex.
Ya hawa vijana Vijana wamekuwa wakiambiwa kwamba unaweza ukafanya ukawa na mapenzi salama, ukafanya mapenzi salama.
So safe, we take the word safe.
Kwa hiyo tunalichukua ile neno salama
So we go all the way with safe sex.
na tunaenda na hiyo salama, tunasema mapenzi salama.
And they didn't tell us that there's a percentage of failure in that safe sex.
Lakini hawajatuambia kwamba kuna kiwango cha kushindwa katika hiyo salama.
So the moment that somebody is pregnant,
Na sasa wakati ambapo mtu ni mjamzito
now we call it unwanted pregnancy.
na sasa tunasema mimba isiyotakiwa, isiyotarajiwa.
Unwanted again.
Imekuwa tena haitakiwi.
But you see, that makes sense. You see, that's unwanted.
Unaona haya maneno yanaleta ufahamu fulani hivi,
So we can do anything with it
na tunaweza tukafanya chochote kwa kutumia hayo maneno, kwa sababu tunaweza tukafanya chochote na huo ujauzito kwa sababu ni ujauzito ambao hautakiwi.
because it's unwanted. Many times we find ourselves in a position of defeat
Kwa wakati mwingi tunajikuta katika nafasi za kushindwa
because of our own maze, our own understanding, our own strategies.
kwa sababu tu ya uelewa wetu, kwa sababu ya mipango yetu, kwa sababu ya namna tunavyofikiria.
God is God who is redemptive.
Mungu ni Mungu ambaye anaokoa.
He's looking for an opportunity to be able to bring us out of the mess we find ourselves in.
Anaangalia kwa nafasi ambayo ataipata aweze kutuondoa kutoka katika na hali ya kushindwa.
That's why Joshua and the nation of Israel did not stay where they were after they were defeated in Ai.
Na ndio maana Joshua hawakuketi mahali walipokuwa baada ya kuwa wameshindwa.
The devil will tell you that you have been defeated.
Shetani atakwambia kwamba utashindwa.
And I'm sure the devil was reminding Joshua about many, many promises God had said.
Na nina uhakika kwamba shetani alikuwa anamkumbusha Joshua ahadi nyingi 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 sana ambazo Mungu alikuwa amezitoa.
When they were running away from people of Ai,
Walipokuwa wanakimbia kutoka kwa watu wa Ai,
I'm sure Joshua remembered what God had said in Joshua chapter 1, verse 3 and onward.
nakumbuka kwamba Joshua alikumbuka kile Mungu alichokuwa amekisema katika kitabu cha Joshua sura ya 3 na kuendelea.
God had said, I'll give you every place where you set your foot.
Mungu alikuwa amemwambia atampatia mahali popote pale atakapoweka mguu wake,
As I promised Moses, your territory will extend from the desert of to Lebanon, from the great river,
kama alivyokuwa amemwahidi Musa. Mamlaka yako yataenea kote huko.
the river of Euphrates in the Hittite country.
Mito hiyo yote inayozungumzwa hapo,
No one will be able to stand against you.
hakuna ambaye atasimama kinyume na wewe.
He was remembering these promises, but they had taken off from Ai.
Kwa hiyo alikuwa anakumbuka hizi ahadi, lakini wamekimbia kutoka kwenye kamji kadogo ka Ai.
The devil will remind you how you have failed.
Kwa hiyo shetani atakukumbusha mahali kokote ulikoshindwa,
And he will put the picture constantly in your mind and in your eyes.
na ataweka ile picha muda wote kwenye ufahamu wako ya kwamba wewe umeshindwa.
You will know you are defeated. Joshua, like the Israelites, had very good reasons to believe they could take Ai.
Sorry.
Joshua and the Israelites had very good reasons to know they could take Ai.
Joshua na wana wa Israeli walikuwa wana ufahamu kwamba wana sababu za kwa nini wanakwenda kuchukua mji wa Ai, ya kwamba ushindi ulikuwa ni wao, lakini walishindwa.
Victory was theirs, but they were defeated. Now, God had to give them another chance,
Sasa Mungu alikuwa ana haki ya kuwapa nafasi nyingine,
and I'm glad they took the chance.
na nafurahi kwamba hiyo nafasi waliichukua.
Let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
Have you ever been defeated?
Umewahi kushindwa?
Are you in some sort of a mess right now?
Wewe uko katika namna fulani ya maisha ya hali mbaya, unafikiri ya kwamba umepotea, umepoteza.
Do you feel you've lost it? Around you and all around you, there is an opportunity God is opening for you
Pale katika maisha yako yanayokuzunguka kuna nafasi ambayo Mungu ameifungua kwa ajili yako ili uweze kutoka katika hali ya kushindwa kwenda kwenye ushindi,
to move from defeat to victory, to move from mess to become somebody.
kutoka katika mambo ya kushindwa kabisa kuwa mtu fulani.
You don't have to live in a defeated way.
Hupaswi kuishi katika maisha ya kushindwa.
You don't have to live in the mess that either you created or somebody else created for you.
Hupaswi kuishi katika maisha ya ajabu ambayo ni umeyatengeneza wewe ama yametengenezwa na mtu fulani.
God has a way out of that mess.
Mungu ana njia ya kwako kwa ajili ya kutoka kwenye hayo maisha.
You can only blame yourself if you don't take that opportunity.
Unaweza ukajilaumu peke yako kama hautachukua hiyo nafasi.
We see many examples in the Bible where people didn't take the second chance they were given.
Tunaona mifano mingi kwenye Biblia ambapo Kuna watu ambao hawakuchukua nafasi ya pili,
Or they took that chance very late.
ama walichukua hiyo nafasi lakini muda ulikuwa umekwisha kwenda.
Samson was a Nazarite.
Samson ni mmoja wa hao.
Samson was not supposed to shave his hair, was not supposed to drink any wine.
Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, hakupaswa kunyoa nywele, hakupaswa kunywa mvinyo.
He was supposed to deliver Israel from the enemies.
Sorry.
He was supposed to deliver Israel from the enemy.
Alikuwa anapaswa kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa adui.
But Samson liked a few things.
Lakini Samson
Samson liked a few things like going to the Philistine, going to the enemy and housing himself, cohabiting with someone down there.
alikuwa na mambo yake fulani fulani ya kutoka na kwenda kwa wale raia wa kule, na alikuwa ana kadada kule.
Actually, he became a womanizer par excellence.
Na alikuwa ni mzuri kwa nafasi hiyo kwake.
He was so drawn into sin,
Alikuwa amechukuliwa moja kwa moja kwenye dhambi.
so much so that he disobeyed what God had instructed him to do.
Yaani kiasi kwamba hakutii ile kanuni ya Mungu kwa maisha yake.
Any disobedience of what God instructs you to do is sin.
Kile ambacho ya kutokumtii Mungu katika kile jambo alilokuambia ni dhambi,
It is, and it will cost you.
na itakugharimu.
It will cost you today or down the line.
Itakugharimu sasa ama baadaye huko mbeleni.
In fact, it may even cost a little bit of your generation to come.
Na kwa hakika inaweza ikagharimu hata generation, kizazi chako kijacho.
Yeah, whether your failure is because of your sin or you can't explain the source of your defeat,
Inawezekana ikawa kushindwa kwako ni kwa sababu ya dhambi, ama huwezi ukaelezea sababu ya kushindwa kwako.
God specializes in offering you and me another chance.
Mungu yupo kwa ajili ya kutupatia wewe na mimi nafasi nyingine.
That's why we read in verse 1, he says, "Then the Lord said to Joshua, do not be afraid.
Na ndio maana tunasoma pale kwenye mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Joshua, usihofu,
Do not be discouraged.
usivunjike moyo,
Don't worry, Joshua."
usiwe na wasiwasi Joshua.
God comes to Joshua at the time of humiliating defeat
Mungu alikuja kwa Joshua katika kipindi ambacho cha kushindwa kubaya sana,
and tells Joshua not to be afraid, not to be discouraged.
na akamwambia Joshua asiwe na wasiwasi, asivunjike moyo.
While Satan, on the other hand, is whispering to Joshua, didn't God promise you? He's whispering to Joshua, didn't God promise you never to leave you?
Wakati kwa upande mwingine shetani anamwambia Joshua kwamba si Mungu alisema hata kuacha?
Didn't God promise you that he will give you all the land your feet step on?
Si Mungu alikuwa amekuahidi ya kwamba atakupatia ardhi zote utakazozikanyaga?
Can you see the mess that you are in right now?
Sasa unaweza ukaangalia hali ambayo uko kwayo sasa.
The enemy will always push you to see defeat.
Sasa mara zote adui yeye atakusukuma uende kuangalia tu kushindwa,
And he will push his agents to remind you that you are defeated.
na atawasukuma mawakala wake wakukumbushe juu ya kushindwa huko.
You remember the lady they caught in some sort of adultery situation
Unamkumbuka yule mwanamke ambaye alikamatwa katika hali ya uzinifu
in John chapter 8?
katika kitabu cha Yohana sura ya 8?
They say, we caught this woman right in the act.
Wakasema tumemkuta huyu mwanamke akiwa katika kitendo.
Do you remember what Jesus said to this lady?
Unakumbuka Yesu alivyosema kwa huyu mwanamke?
I forgive you, go and sin no more.
Akamwambia nimekusamehe, nenda na usitende dhambi tena.
God gives you another chance so that you can be victorious.
Mungu anatoa nafasi nyingine ili kwamba uweze kuwa mshindi.
God gives me another opportunity to prove that He is God and He created us not for defeat, but for victory.
Mungu alinipatia nafasi nyingine ili kuonyesha kwamba ametuumba si kwa ajili ya kushindwa, lakini kwa ajili ya ushindi.
That is God's nature.
Na hiyo ndio hali ya uungu ya Mungu.
He wants you to be encouraged.
Anapenda uweze kutiwa moyo.
He wants you to be victorious.
Anataka wewe uwe mshindi.
He wants you to be triumphant.
Anataka wewe uwe mshindi.
To move from defeat to victory,
Utoke kwenye kushindwa kwenda kwenye ushindi.
you will have to do what one professor said at Wake Forest: forget mistakes, organize mistakes for victory.
Anasema ili uweze kutoka kwenye ushindi kwenda kwenye kushindwa kwenda kwenye ushindi, sahau
Forget mistakes.
Sahau makosa yako, hebu yatengeneza hayo makosa yako ili uweze kupata ushindi.
Organize those mistakes for your victory. Because somewhere there is a chance that God is opening for you,
Kwa sababu katikati pale kuna nafasi ambayo Mungu ameifungua kwa ajili yako
for you to be reconciled back to Him.
ili wewe uweze kumrejea.
And once you're reconciled back to Him,
Na unapokuwa umemrejea Mungu, ushindi ni wa kwako.
victory is yours. Secondly, our text says in verse 8,
Jambo la pili, katika mstari wa 8
he told Joshua this, take the whole army,
alimwambia Joshua kwamba chukua jeshi lote,
go and attack Ai.
nenda na ukabili ule mji wa Ai,
For I delivered into your hand the king of Ai, his people, the city, and his land.
kwa sababu ule mji ni na mfalme wake na watu wake na kila kitu nimekupatia.
Go to Ai.
Nenda Ai,
Take the whole army.
chukua jeshi lote.
Do you remember their strategy?
Na unakumbuka ile mbinu,
The strategy of Israel, that's a small city.
ile mpango wa taifa la Israeli kwamba kale ni kamji kadogo sana ukilinganisha na Yeriko, aka ni kamji kadogo sana,
Compared to Jericho, that's a very small city. You don't even need to take a whole battalion.
hatuwezi tukachukua jeshi lote, chukua watu wachache tu.
Just take a few people. But God is saying what?
Lakini Mungu anasema nini hapa?
Take the whole army.
Chukua jeshi lote, nenda Ai, nimekupatia Ai.
Go to Ai. I have given you Ai. Who has given Ai to Israel?
Nani alikuwa amempatia Israeli Ai?
God has given Ai.
Mungu. Mungu alikuwa amechukua Ai amewapatia Israeli.
Victory does not come because you are clever and you went to university.
Ushindi hauji kwamba kwa sababu wewe una akili sana na umeenda chuo kikuu.
Victory does not come to you because your bank account is fat.
Ushindi hauji kwako kwa sababu tu akaunti yako kule benki imenona.
Victory does not come to you because you have a big title.
Ushindi hauji kwa sababu wewe una title kubwa sana.
Victory comes to us because God gives it to us.
Ushindi unakuja kwetu kwa sababu Mungu ndiye anayetupatia huo ushindi.
He says to Joshua, go to Ai.
Akamwambia Joshua, nenda Ai, hii ndio mpangilio wangu, chukua jeshi lote, nimekupatia hiyo, nimekupatia ule mji, nimekupatia mfalme wake, nimekupatia watu wake na ardhi yote nimekupatia.
This is my strategy. Take the whole army. I've given it to you. I've given you the city. I've given you the king. I've given you the people and the whole land. Now, you see, in chapter 7,
Sasa ukiona sura ya 7,
they marched around the city, blew the horns, and they won.
walizunguka ule mji wakapiga kelele na wakashinda.
So we can conclude that the strategy that God has is spiritual strategy.
Tunaweza tukahitimisha kwa kusema kwamba ile mipango ambayo Mungu ako nayo ni mipango ya kiroho, sio ya kimwili.
It is not physical. So for us to be victorious,
Sasa kwetu sisi kuwa washindi
we are supposed to have the armory that is spiritual.
tunapaswa kuwa na
We are supposed to have the arms and the artilleries that are spiritual.
silaha tunapaswa kuwa na silaha za kiroho.
Did you know that you can have the entire army around your house and you still be in danger?
Hivi unafahamu kwamba unaweza ukawa una jeshi limekuzunguka nyumba yako, lakini bado ukawa uko kwenye hatari,
But you can be without any bodyguard, and my friend, you go to bed and sleep.
na unaweza ukawa huna hata bodyguard yeyote, hata bouncer yeyote kama kina Diamond kule, lakini ukaenda kulala vizuri tu.
You know why it is so? Because God gives you victory.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupa ushindi.
So when he gives you a strategy, when he gives you a strategy, you follow that strategy.
Sasa anapokupatia ile strategy, mipango, ukaifuata ile mipango, na unapoifuata ile mipango inamaanisha kwamba unamtii yeye, ya kwamba unatembea katika utii wa kile Mungu anachotaka, na ushindi unakuwa wa kwako.
And when you follow that strategy, that means you are obeying him, that you are walking in obedience to what God instructs. Victory becomes yours. Like these children of Israelites, when they followed the instructions of God, God gave the entire Ai, the king and the land to the children of Israel.
Kama hawa watoto wa Israeli walipofuata maagizo ya Mungu, Mungu akawapatia mji mzima wa Ai na mfalme na watu wake.
God's spoken word, the only way we respond is to say, yes, sir.
Namna ya kuitikia maagizo ya Mungu kwetu sisi ni kusema ndio.
There is no other response.
Hakuna majibu mengine tofauti na hiyo.
So when he gives you instruction, he gives you the strategy to become victorious, your response is, yes, sir.
Kwa hiyo anapokupatia mipango na mbinu za kuwa mshindi, wewe jibu lako ni kusema ndio, ndio Bwana.
When he says to you in 1 Peter chapter 3, verse 9 at the beginning,
Anaposema kwako wewe
In 1 Peter chapter 3, verse 9,
Katika kitabu cha Pita wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9,
do not repay evil for evil
usilipe ubaya kwa ubaya
or insult with insult.
au tusi au kwa tusi,
The contrary, repay evil with a blessing.
au lakini badala yake ulipe ubaya kwa wema.
What are the children of God supposed to say?
Watoto wa Mungu wanapaswa kusema nini hapo?
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
When he says to you in Philippians chapter 4, verse 6,
Anaposema kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6,
do not be anxious about anything,
anasema usihofu juu ya jambo lolote, lakini katika kila kitu,
but in everything. In how many things?
katika kila kitu,
Everything.
katika kila kitu, kwa maombi,
By prayer and petition. By prayer and petition.
kwa maombi na kutafakari neno na shukurani,
With thanksgiving, presents your request to God.
ukipeleka maombi yako kwa Mungu.
What are you supposed to answer as a child of God?
Wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kusema nini hapo, kujibu nini?
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
When God tells you, like he did in James chapter 1, verse 19,
Wakati Mungu anakuambia kama alivyosema katika kitabu cha Yakobo sura ya 1
be quick to listen,
ya kwamba uwe mwepesi wa kusikiliza, lakini taratibu kwenye kuzungumza,
but slow to speak, slow to be angry.
taratibu kwenye kushikwa na hasira.
What are you supposed to say?
Unachopaswa kusema ni nini?
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
He has a strategy.
Yeye ana mbinu.
God has a strategy for your victory.
Mungu ana mbinu kwa ajili ya ushindi wako.
He has a strategy for you to come from defeat to be victorious.
Ana mbinu kukutoa kwenye kushindwa kwenda kwenye ushindi.
You see, that's why he tells to husbands and wives, he says this in Ephesians chapter 5.
Kwenye Efeso sura ya 5 anawaambia mke na mme wanandoa, wanaume wapendeni wake zenu
Husbands, love your wives just as Christ loved the church.
kama Yesu alivyolipenda kanisa.
The child of God says, yes, sir.
Watoto wa Mungu wanasema ndiyo Bwana.
And then he says, wives,
Na anasema sasa wanawake,
submit yourself to your own husband as you do to the Lord.
muwatii waume zenu kama mnavyofanya kwa Bwana.
What is the woman of God supposed to say?
Mwanamke wa Mungu anapaswa kusema nini?
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
But you know, we do have strategy of our own.
Lakini unajua tuna mipango yetu sisi wenyewe.
Don't take the whole army. Don't take the whole army.
Na hapana, usichukue jeshi lote.
We have gone to university. We are clever.
Tumeenda chuo, tumesoma, tuna akili.
We've studied psychology and philosophy.
Tumesoma saikolojia na filosofi.
We know this happened to so and so and to so and so.
Tunajua hili liliwahi kutokea kwa fulani na fulani.
So we can do it this way.
Sasa tunaweza tukafanya hivi.
Our way.
Hiyo ni njia yetu.
No wonder we find ourselves in messes that we can't come out of
Na ndio maana tunajikuta tuko kwenye matatizo ambayo tunashindwa kutoka.
and defeated every day.
Na tumekuwa tukishindwa kila siku.
Do you realize the world is more educated now than it has ever been before?
Hivi unajua ya kwamba ulimwengu huu umeelimika sana kuliko ilivyowahi kutokea?
Do you know that we have more money than everybody in the past up to this point?
Hivi unajua dunia ya sasa ina pesa nyingi sana kuliko huko nyuma ilikokuwa?
Do you know we have so much technology that it has never been experienced before?
Hivi unajua kwamba tuna teknolojia ambayo hatujawahi hata kuipitia huko nyuma?
But you read research papers.
Hebu ukisoma hizi makaratasi yaliyofanya tafiti.
There are more suicide cases now than there were before.
Sorry?
There are more suicide cases now than there were before.
Aha. Ukisoma sasa tafiti, licha haya yote ambayo tumekuwa nayo kabla ya wengine, lakini kuna kesi nyingi za watu kujiua kuliko ilivyokuwa.
We used to think only young men or the young girls kill themselves.
Sorry?
We used to think that it's only young boys and girls who kill themselves.
Tulikuwa tukifikiria kwamba ni vijana tu wa kiume na wa kike wanaojiua.
These days, even older people kill themselves.
Lakini siku hizi hata watu wazima wanajiua.
I was reading research paper recently. It was saying that we need to take people to therapy.
Nilikuwa nasoma utafiti mmoja ambao anasema tunahitaji tuwachukue watoto, tuwachukue watu kwa ajili ya
To therapy, psychology, to tell them not to be depressed.
ushauri nasaha, kwa ajili ya mambo ya ushauri nasaha, wako na depression, wako na depression.
But the same paper said that the people who are in therapy, it is 96% of the people who kill themselves are actually in therapy.
Sorry?
It's 96% of people who go to therapy, go to see psychologists, are the ones who commit suicide.
Asilimia 99 ya watu ambao wanaenda kuwaona wanasaikolojia ndio hawa ambao wanaojiua.
Jiua.
God has a strategy.
Kwa hivyo Mungu ako na mbinu.
His strategy may not make sense,
Mbinu zake zinaweza zisiwe na maana kwetu, zisionekana zina maana.
may not fit in current books, may not fit in current books,
Sorry? Zinaweza zisishabihiane na vitabu vya sasa,
but it is the only winning strategy.
lakini ndiyo mbinu za ushindi.
When he says, do this, like he tells Joshua, you go take Ai.
Akisema fanya hivi, kama alivyomwambia Joshua, wewe nenda kaichukue Ai.
It is small, but take the whole army, my friend.
Ni ndogo sana, lakini chukua jeshi zima.
Don't worry, I've given it to you.
Usiwe na hofu, nimesha kupatia hiyo.
Now, do you know people read Philippians chapter 4 and actually have memorized it?
Unajua watu wanasoma Wafilipi sura ya 4 na kiukweli wameikalili, wanasema usiwe na hofu.
Do not be anxious. But men, are we not anxious?
Lakini jamani, hivi hatuna hofu?
We are so worried about everything.
Tumekuwa tuna wasiwasi ya kila kitu.
People are worried because they're not worried.
Watu wanakuwa na mashaka wana wasiwasi kwa sababu hawana wasiwasi.
And in fact, if you see somebody who is not anxious, you become anxious about that.
Kwa Kiingereza ndio inakuja vizuri. Yaani ukimwona mtu ambaye hana wasiwasi na wewe unakuwa tena na wasiwasi. Kwa nini hana wasiwasi?
But God says right here, do not be anxious.
Lakini Mungu anasema hapa, usiwe na wasiwasi, usihofu.
About what?
Juu ya nini?
About everything.
Kila kitu. Usihofu kitu chochote.
And he gives you a strategy.
Na ndio strategy, ndio mbinu hiyo.
Are you in this mess?
Uko kwenye tatizo, omba, shukuru.
Pray, give thanks. God has a strategy.
Mungu ana mbinu
God gives us that strategy.
na Mungu anatupatia hizo mbinu.
When we follow that strategy,
Tunapozifuata hizo mbinu
then we can be sure we'll move from defeat to victory.
na tunaweza tukawa tuna uhakika wa kutoka katika kushindwa kwenda kwenye ushindi.
The psalmist wrote in chapter 19 of Psalm verse 7 and said this:
Mzaburi alisema
the law of the Lord is perfect,
sheria ya Bwana ni hakika.
refreshing the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. You cannot go wrong when you are doing the right thing.
Huwezi ukaenda sehemu mbaya au ukakutana jambo baya kama unafanya mema.
And that right thing is to say yes, sir, to what God tells you.
Na hicho kitu sahihi cha kufanya ni pale utakaposema ndio Bwana kwa mambo atakayokuagiza.
Obediently following God's plan will ensure that you move from defeat to victory.
Sorry.
Obediently following God's plan will ensure
Utii wa kufuata kila ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yako utakuhakikishia kutoka kwenye kushindwa kwenda kwenye ushindi.
that you're moving from defeat to victory. Lastly, God wants you to enjoy victory.
Jambo la mwisho, Mungu anataka ufurahie ushindi.
What my advice to you and myself is,
Ushauri wangu kwako na kwangu ni huu:
be patient and obey his guidelines.
utulie, umvumilivu na ufuate maagizo ya Bwana.
Yeah. Sometimes we try to get ahead of God.
Wakati mwingine tunataka kwenda mbio zaidi ya Mungu.
See, when they were taking over Jericho, God told them, don't take anything.
Unaona walivyokuwa wanaichukua Yeriko, Mungu aliwaambia msichukue kitu chochote.
But here, God tells me, take everything.
Hapa Mungu anawaambia chukua kila kitu.
You shall do to Ai, verse 2 says, you shall do to Ai and its king as you did to Jericho and its king.
Mstari wa pili anasema
You shall do to Ai and its king as you did to Jericho and its king.
utaifanyia Ai na mfalme wake kama ulivyofanya Yeriko.
Except that you may now carry off the plunder and livestock for yourself.
Isipokuwa sasa unaweza ukachukua mateka na wanyama kwa ajili yako.
In Jericho, he told me, look here, don't take anything.
Kule Yeriko aliwaambia hebu angalia, usichukue chochote.
That is my offering, sacrifice it, burn it up.
Hiyo ni sadaka yangu, hebu ichome, iteketeze.
And the mistake Achan did
Sasa kosa ambalo Achan alilifanya sasa, no, hapana.
is to think, no, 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 no. I'll keep a little bit and give God later.
Hapana, ngoja, ngoja, ngoja ni hifadhi kidogo hivi nitatumia baadaye.
If only he was patient.
Kama tu angekuwa na uvumilivu.
If only he waited for this second victory,
Yaani kama angeweza kuvumilia huu ushindi wa pili,
God was going to give them everything.
Mungu alikuwa anaenda kuwapatia kila kitu.
He says, you go take the city, and this time, take everything.
Aliwaambia nenda kachukue mji, na wakati huu sasa chukua kila kitu, ni vya kwako, usisubiri.
It is yours. Don't wait. Now, most our strategies is to hit quickly.
Sasa unajua sisi mbinu zetu huwa ni kutaka vitu vya haraka haraka, faster faster, kwamba kesho naweza nisipate hii nafasi, ngoja tu ni ile yote hii.
Is tomorrow I may not get this chance. You better eat the whole thing. That's why we are ranked among the most corrupt countries.
Na ndio maana sisi nchi zetu ziko Ni moja ya nchi ambazo zina rushwa na ufisadi mkubwa sana duniani,
because people want to be rich right now.
kwa sababu watu wanataka kuvipata hivyo sasa.
During the attack of Jericho,
Katika kipindi cha kuivamia Yeriko,
God gave clear instructions and strategies. Don't take anything.
Mungu alitoa maagizo akisema kwa ufasaha kabisa, usichukue chochote.
You can read that in chapter 6 of Joshua.
Unaweza ukaisoma katika sura ya 6 ya Joshua.
But here, God is telling them, take everything and livestock, take the plunder.
Lakini hapa Mungu anawaambia chukua kila kitu, chukua wanyama, kila kitu ni vya kwenu, hivyo mfurahie.
Carry the spoil, it is yours. Enjoy it. I believe God enjoys it when he sees his children enjoying victory.
Ninaamini Mungu anafurahi anapoona watoto wake tunafurahi, tunafurahia maisha.
He enjoys it when he sees us obediently following his strategies.
Anafurahi anapotuona kabisa sisi tunatii na kuyafuata maagizo yake juu ya hizo mbinu.
The idea of being happy right now, rich right now, healthy right now is foreign.
Ile hali ya kutaka kuwa tajiri sasa, kuwa na furaha sasa.
We have created a Christianity that is a microwave Christianity.
Tumetengeneza Ukristo ambao ni wa sawasawa na ule microwave, Ukristo wa
That's where we preachers, when we preach to people and tell them, you come and receive your miracle, people will flock because they want it right now.
na ndio maana sisi wahubiri tunapohubiri tukasema hebu njoo sasa upate muujiza wako, watu watakuja kwa wingi kwa sababu wanataka sasa.
Come, you will get your house, right?
Njoo uchukue nyumba yako sasa.
Come for your miracle, a miracle house.
Njoo uchukue miujiza yako sasa, nyumba ya miujiza.
Come with your phone, just wave it, money will go in.
Njoo na simu yako, hebu fanya hivi tu, hela zitaingia.
People will flock there because we want it right now.
Watu watakuja kwa sababu tunataka hiki kitu sasa.
The idea of obeying God,
Ile hali ya kumtii Mungu,
the idea of being patient with God's plan
ile hali ya kwamba tusubirie Mungu, tumngojee Mungu, tuvumilie, hiyo haipo kwa watu wengi.
is foreign to many people. But that's the only strategy we have, brothers and sisters.
Na hiyo ndio strategy pekee ambayo tuko nayo.
God wants you to enjoy.
Mungu anataka wewe ufurahie.
God wants me to enjoy, provided we follow his instruction.
Mungu anataka mimi nifurahie, hasa tukifuata maagizo yake.
So take the whole army.
Chukua jeshi lote.
You see, God is not conflicted about the things that we are conflicted about.
Mungu hatatizwi na mambo ambayo sisi tunatatizwa nayo.
God wants us to enjoy a happy family, doesn't he?
Mungu anataka tuwe na furaha ya familia.
Provided husbands love their wives, wives submit to their husbands.
Iwapo tu wanaume watawapenda wake zao na wake watawatii waume zao.
God wants us to enjoy. Young people, God wants us to enjoy sex
Mungu anapenda tufurahie maisha, tufurahie
in the right way,
katika namna ile sahihi,
in the confines of a marriage.
katika ndoa.
So he sets the boundaries.
Sasa ameweka mipaka, amekupa mbinu.
He gives you a strategy. Tells you, you want to enjoy life?
Anasema unataka kufurahia maisha,
May remain pure. Keep your way pure.
endelea kuwa mtakatifu, endelea kujiweka kuwa msafi, usifanye dhambi, usimtende Mungu dhambi,
Don't sin against God. And he will make you enjoy the goods of the land.
na atakufanya wewe uyafurahie maisha na baraka za nchi.
The trouble we have is that we want to be Achan.
Lakini tatizo tulilonalo, tunataka kuwa sisi kama Achan.
We want to run ahead of God.
Yaani tunataka kwenda mbele zaidi ya Mungu.
No wonder many people wallow in their defeat.
Na ndio maana watu wengi wako katika maisha ya ushindwa.
For you and I to be victorious, for you and I to move from our state of defeat,
Lakini kwako wewe na mimi kuwa washindi, kwako wewe na mimi kutoka katika hali ya kushindwa,
we need to look around when we are defeated, look around for the chance God is offering us
pale unaposhindwa angalia, tazama ambapo pana nafasi Mungu ameitoa kwa ajili yako na uichukue hiyo nafasi.
and take it. For us to move from our defeat,
Na kwetu sisi kutoka katika hali ya kushindwa,
we need to look for God's strategy.
tunapaswa kuangalia mbinu za Mungu, maagizo ya Mungu.
And God's strategy is in His Word.
Na mbinu na maagizo ya Mungu yako kwenye neno lake.
This is His manual.
Hii ndiyo kitabu chake, kitabu ambacho kitatupa ushindi.
Manual for victory. Not my philosophy, not your philosophy, but God's strategy.
Sio akili yangu, sio akili yako, lakini mbinu na mpango wa Mungu.
He has a strategy for you.
Anao mpango kwa ajili yako.
Remember, for us to enjoy life,
Kumbuka, Kwetu sisi kuyafurahia maisha,
we must obey his instruction.
lazima tutii maagizo yake na tufuate kila anachokisema.
Follow what he says. They are sensible.
Yanaeleweka
Even if, humanly speaking, they may not look right.
hata kwa katika hali ya kibinadamu yanaweza yasionekane sahihi, lakini we muamini Mungu, uko na ushindi.
Trust God. He has the winning victory. Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, thank you for your goodness towards us.
Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa wema wako kwetu.
Some of us are experiencing defeat right now.
Wengine wetu hapa wanapitia hali ya kushindwa, kushindwa katika fedha, kushindwa katika mambo ya kifamilia,
Defeat in our finances, defeat in our family affairs, defeat in our professions.
kushindwa katika kazi zetu.
Heavenly Father, we can't handle ourselves.
Baba wa mbinguni, hatuwezi tukajiweza si wenyewe, tunahitaji kukuamini
We want to trust you to move us from where we are
ili ututoe kutoka pale tulipo kwenda kule ambako unataka tuwepo.
to where you want us to be. Help us to hear you.
Tusaidie kukusikiza wewe, tusaidie kukutii wewe,
Help us to obey you. So help us to center our life around your word.
tusaidie kuyapeleka maisha yetu katika neno lako ili tuweze kupata ushindi.
For therein there is victory. We take that victory as ours because you say to us, go and take all your defeat.
Tunauchukua huo ushindi kama wa kwetu, kwa sababu umesema ya kwamba tuchukue kushindwa kwetu kote kwa kuwa umetupatia ushindi.
I have given you victory. We thank you for doing this in Jesus' name.
Tunakushukuru kwa kufanya hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.